Mtasari ya halmashauri itatolewa na kupelekwa kwa taarifa kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza la halmashauri, mkuu wa mkoa ukimpelekea hivi au mkuu wa wilaya ukimpelekea hii taarifa ambayo tunaidhinisha leo baraza lako, hivi anaweza kaelewa nini?
Utaratibu kwamba muktasari unaozungumziwa hapa kupelekwa ofisi ya mkuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni muktasari ulioidhinishwa kama ni wa kamati ya fedha au baraza, lakini si taarifa ambayo tunaiwasilisha. Kwa mujibu wa kanuni aliyoizungumza Mheshimiwa Meya, kanuni ya 34 inazungumzia swala la taarifa ambazo waheshimiwa tofautishe kati ya muktasari na taarifa. Kwa Kiingereza wanasema extract, kwamba ni summary ya kile ambacho kimefanyika kwenye kamati husika. Kwa hiyo kanuni aliyoisoma hapo, kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa halmashauri, muktasari unaopelekwa si taarifa, ni muktasari ulioidhinishwa, aidha muktasari wa baraza la leo au wa kamati husika, wa kamati ya fedha.
Kiti, unaweza ukafikiri labda madiwani wako tunafanya fujo. Madiwani wako tunajenga halmashauri na kukuweka wewe sawa pamoja na baraza lako na ofisi yako na SMT kwa ujumla. Sisi halmashauri jiji la Mbeya kama madiwani ndio wasimamizi. Ukiingia kwenye ukurasa wa kanuni hiyo hiyo inakwambia halmashauri na kamati zake ndio itakayotengeneza uchumi wa halmashauri yake husika, kila kamati, na kulinda mali za halmashauri. Lakini kama namna hii tunakwenda, unasema kwamba umeshaongea naomba ukae, wakati hapa tulikuwa tunajibishana kwa kanuni, mimi nafikiri haitapendeza. Kwa sababu kama naenda kwa kanuni, acha tuendeshane kwa kanuni zinavyosema, kwa sababu kanuni ndiyo mwongozo wetu sisi baraza. Lakini tukisema amejibu mtaalamu pale, ametujibu kwa kanuni, na mimi nataka turudishe tena kwa kanuni, unasema nimeshaongea, nimekaa chini, utasababisha basi madiwani wako tukae chini tusiongee, uendeshe baraza unavyotaka, nisi tukae basi tufunge kikao tuondoke. Kama nataka kweli halmashauri jengeke, tuache tutengeneze halmashauri jinsi inavyopaswa, kwa sababu halmashauri ni sawasawa na bunge la halmashauri, ni bunge la halmashauri jiji la Mbeya.
Baraza la halmashauri, na baraza linaendeshwa kwa kanuni, na ukienda kusoma kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili inasema mjumbe anaruhusiwa kuzungumza mara moja katika hoja yoyote ile isipokuwa hoja inayowasilishwa bila mjadala. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama katibu wako nilikuwa naomba tu wajumbe tuzingatie kanuni kama ambavyo zinazungumza.
Kisheria juu ya kanuni iliyotajwa na katibu wa kikao hiki. Mheshimiwa, wanasheria tuna tafsiri mbalimbali ya lengo na pia ilikuwa ni nini. Baraza hili lina lengo moja kubwa ambalo limefafanuliwa kwenye vitabu vyetu hivi hivi vya kanuni. Mwenzangu ameeleza hapo mwanzo kwamba ni kuhakikisha tunajenga uchumi wa halmashauri yetu. Lakini kinachotaka kuonekana hapa, tunataka kutumia kanuni kuzuia midomo ama kuziba midomo ya madiwani kushiriki kujenga na kulinda uchumi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tunaenda kwenye kipengele ambayo ni kanuni ya 34 kwamba taarifa ya kamati itawasilishwa na kupokelewa na hatimaye kujadiliwa. Mbele yetu tuna karatasi kurasa mbili ambazo hazijasainiwa na mtu yeyote na tarehe yoyote na mahudhurio ya mtu yeyote hayapo. Tunataka yapokelewe alafu tujadili. Kabla tujajadili, kwanza tuseme tunapokea kitu gani? Mbona hakipo? Hakuna cha kupokelewa. Iliyo taarifa lazima itimize. Si lazima kila kitu kiandikwe. Vitu vingine ni common sense. Tukianza hapa kila kitu kiandikwe ni sana kushindanisha wanafunzi kufaulu mtihani darasani. Hapa hatuko kufaulu mtihani darasani, tuko kuleta maendeleo ya halmashauri. Naona tunakabana hapa, una kanuni gani? Una kanuni gani? Tukiwaishana hivi tutashindwa kuendesha halmashauri kwa mbinu.
Tukileta legal technicalities ambazo hata mahakama zetu kubwa huko zishafuta technicalities, zinataka kwenda kwenye substantive matter, mambo ya muhimu, hapa tutashindwa kuendesha halmashauri. Naomba twende kwanza kwa kusema, je, hiki kinapokelewa? Hakiwezi kupokelewa, na ninaombeni madiwani tusipokee kitu ambacho hakieleweki, hakisomeki, hakijasainiwa. Tunapokea karatasi ni nini?
Ufafanuzi wa kanuni namba 43 na 45 zinamaanisha nini juu ya halmashauri na kukasimu madaraka kwa kamati? Naomba katibu atusaidie. 45 na 43 zinazozungumzia kukasimu madaraka, halmashauri na kasimu madaraka kwa halmashauri. Leo mwenye mali kamtuma mtu ambaye ni kamati, mwenye mali ni halmashauri, kamtuma mtu, taarifa badala ya kuja taarifa sahihi na iliyo wazi, anafichwa mwenye mali ambaye ni halmashauri. Naomba tafsiri ya hizo kanuni mbili.
Namna uendeshaji wa vikao vyetu vya halmashauri na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwamba hilo swali sitalijibu, nitalijibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni baraza la halmashauri, lina kanuni zake. Waheshimiwa wajumbe kama waliplani kuuliza maswali yanayohusiana na utekelezaji wa halmashauri au maswali ya kisera, walitakiwa kuwasilisha maswali, taarifa kwamba watakuwa na maswali ya papo kwa papo, ili maswali hayo yaweze kujibiwa katika kipengele cha maswali ya papo kwa papo, yakiwa na mantiki, yakiwa na lengo la kujenga kwa halmashauri na yakiwa anataka kutoa taarifa sahihi kwa umma, na sio kuuliza maswali ambayo ni substantive yanayolenga kutoa taarifa kwa umma yakiwa hayajafanyiwa research wala hayajaandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, limeulizwa swali kwamba kanuni ya 43 na 45 zinatafsiriwa vipi kuhusiana na taarifa zinazowasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 45 inasema kufuatana na kanuni ndogo ya pili ya kanuni hii pamoja na masharti mengine ambayo halmashauri itaona inafaa, halmashauri inaweza kukasimu kwa kamati uwezo wa kutekeleza kazi yoyote kwa niaba yake. Halmashauri haitakasimu kwa kamati yoyote uwezo wa A. Kutunga sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele hiki cha A hakijawahi kukasimiwa kwa kamati yoyote, na ndio maana ukiona tukitaka kutunga sheria tunaanza na michakato kutoka ngazi ya chini, tunaenda kwenye kamati, lakini mara mwisho tutakuja kwenye baraza la halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, B, kuweka na kutoza kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii pia haijakasimiwa, na ndio maana utaona kwenye taarifa zozote zile za kamati kama kuna mahali tunataka kutekeleza masuala ya kuweka na kutoza kodi, yanakuja yanaelezwa kwenye baraza, na uwezo wa kutoza kodi na kuweka kodi unatokana na sheria ndogo ambazo tunazitunga zinazotokana na kipengele A. Mheshimiwa Mwenyekiti, C, kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele hiki hakijawahi kukasimiwa kwa kamati yoyote. Nyinyi mtakuwa mashahidi kama baraza. Tumekuwa tunapitisha bajeti za halmashauri za mwaka mzima unaofuata, na kinachofanyika kwenye kamati zote za kudumu ni utekelezaji wa yale yaliyoidhinishwa kwenye baraza na sio nje ya hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuingia mikataba mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikataba ya kukopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mzuri nadhani ninaamini sikuwepo kipindi hicho, lakini mfano mzuri wa mkataba wa Mwanjelwa ninaamini tulipokuwa tunataka kukopa kwenye mataasisi hayo, sisi kama baraza tuliidhinisha. Inayofuata ni kupitisha mpango wa utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele hiki pia hakijakasimiwa na ni matakwa ya baraza kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi niendelee kusema kazi zinazofanyika kwenye kamati za kudumu ni kazi ambazo zimepitishwa na baraza la halmashauri na hakuna kazi mpya inayofanyika kule, na ndio maana baada ya kufanyika kule kamati husika inakuja inatoa taarifa kwenye baraza la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nirudie. Kikao hiki ni cha kwetu. Tukitaka kujadili substantive issues ni za kwetu.
Tukitaka kujadili kanuni kama ambavyo tunajadili sasa ni cha kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachokuomba wajumbe walizie tuendelee kujadili kabrasha kwa maslahi mapana ya wananchi na maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja, huenda mkurugenzi ni sahihi kwa kuwa kuna mabadiliko ya utoaji wa taarifa kwenye baraza, kwa sababu ukirejea kwenye mitasari iliyopita, na wengi wenu hapa mliopita mnajua, hata wewe mstahiki meya, utaratibu huu wa utoaji wa taarifa haukuwa hivi. Na katika kanuni ya 43 inasema wale wanaleta hapa, na kwa hiyo sisi tunapotoa taarifa, tunapoidhinisha na kupitisha taarifa ya mwenyekiti tunakuwa tumejua, na hasa swala la fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala sio kwamba tu tunataka kubishana na wengine hapa hatujui sana mambo ya sheria, lakini tumezoea kupewa taarifa kwa mfano ya mapato na matumizi. Sisi sote tujue katika robo mwaka kuna mapato kiasi gani, matumizi kiasi gani. Wakati mwingine tunaona kwenye makablasha, je, chanzo gani cha fedha ambacho wenzetu kamati ya fedha wamefanya kimekuwa chini, na wakati mwingine kile chanzo kiko kwenye eneo la diwani ambaye yupo na yeye hayuko kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo tunataka kujadili kwa undani. Lakini jambo la pili, katika ufafanuzi wa mheshimiwa mkurugenzi nimeshtuka kidogo aliposema taarifa au mazungumzo ya kamati ni siri. Sasa nilikuwa nauliza katika kanuni ya 43 inasema baraza limekasimu kwa kamati, lakini kamati inapochukua inakuwa siri, baraza lisijue. Sasa hiyo imenishtua kidogo mwenyekiti. Nitaka ufafanuzi kidogo juu ya mambo haya.
Kaliwa kwenye kamati husika ya kudumu kwa wakati ule, mazungumzo yale yanakuwa yanafanyika kwenye kikao cha kamati ya kudumu ambacho ni cha siri. Baada ya kumalizika kikao kile, taarifa zake zinaweza kusomwa na mheshimiwa diwani yoyote yule kwa utaratibu wa kuja kwa mkurugenzi kuomba kusoma kabrasha lililojadili taarifa za kikao cha kamati fulani ya kudumu husika, ili aweze kujua pengine ile kamati ile ya kudumu ilijadili kitu gani. Sasa kwa mujibu wa miongozo ambayo tumekuwa tukiisoma sana hapa, tunachowasilisha hapa ni taarifa. Na kama taarifa hiyo, mheshimiwa diwani ambaye wewe pia sio mjumbe wa ile kamati, kama una hoja unaiuliza kamati ya kudumu husika ambayo ndiyo imewasilisha. Na changamoto unayoiona hapa mheshimiwa mwenyekiti ni kwamba wajumbe walio wengi wa kamati hizo za kudumu bado ni wapya. Kwa hiyo ndio maana nimesema mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimepokea concern yako, tutatoa mafunzo na tutatoa training ya namna ya kuendesha vikao vyetu vya kamati ya kudumu, kamati za kudumu pamoja na baraza. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kablasha tunaolisoma leo hili hapa ndilo kablasha tulilolisoma na taarifa zake ziko sawa kabisa na kablasha ambayo tumelijadili kwenye baraza lililopita. Mheshimiwa mwenyekiti, sisi hatuwezi kukataa mabadiliko kwa sababu nikiangalia kwa mfano Mheshimiwa Ngogo, sawa? Mheshimiwa Ngogo nimekutaja kwa sababu ndo wa mwisho kuwasilisha hii hoja. Kwenye kamati ya fedha iliyopita ulikuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha, sawa? Na baraza lililopita ulihudhuria na taarifa uliowasilisha wewe na wajumbe wako ilikuwa kama hii, kama hii. Sasa kama tuna mabadiliko tunataka tuyalete, sisi tunapokea kama management na kama katibu tuya.
Taarifa. Mwenyekiti wa kamati ya fedha, mimi nilikuwa mjumbe, na kwa hiyo aliyekuwa anatoa taarifa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha au naibu meya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kama kuna marekebisho tunataka tuyafanye, badala ya kuleta taarifa kama ilivyo taarifa, tulete mitasari kama ilivyosainiwa na mwenyekiti na katibu, tuiatachi, ni baraza liamue. Kwa sababu ukisoma kwenye uendeshaji wa vikao, nimechukua kablasha ya mwaka
Mheshimiwa Ngogo aliuliza kuhusu usiri ambao baraza hili halitakiwi kujua. Lakini pili, Kwamba taarifa zilizopo mbele yetu hazitoshi. Lakini tatu, ufafanuzi wa kifungu namba 43 ama kanuni ya 43 ya kanuni zetu. Naona vyote vinaachwa, lakini badala yake tunaanza kuattack personalities. Ninaomba katibu ajielekeze kwenye kujibu hoja kisheria na kimantiki badala ya kuanza kudili na mtu ili sijui kumnyong'onyesha mtu asisimame tena au asiongee tena. Hii itatutisha madiwani. Na nitoe tahadhari, madiwani sisi sio mabingwa wa sheria. Mkituletea ufundi sana wa sheria, tutaogopa kuchangia hoja za maendeleo jamani. Wengi tutaogopa, sio mafundi wa sheria. Kwa hiyo naombeni, tunapouliza swali la ufafanuzi, lifafanuliwe, layman yoyote ambaye hajasoma sheria aelewe. Lakini majibu yanayotolewa ni azifu. Hili ni darasa la sheria sasa, tuko kufundishana kanuni ya sheria. Au kuchallenge kama hujaelewa, hujui au hujui, kama mtihani wa sheria vile au test ya sheria. Tusifanye hivyo. Tueleweshane sisi madiwani ambao hatujasoma sheria, tupate kuelewa tunavyodai kwamba tueleweshe kifungu hiki kinasemaje, tueleweshe siri ya vikao hivyo imeandikwa wapi, na sasa ni wapi imeandikwa kwamba baraza hili halitakiwi kujua taarifa lililokasimisha kwenye kamati zake yenyewe, kwa sababu hapa tunatofautiana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni labda kwa ufafanuzi tu ili kusudi katibu wetu ajilengeshe kwenye kujibu. Sisi humu ndani hatuko kamati moja, tuko kamati mbalimbali. Mimi niko kamati ya elimu na nini, sijui kinachoendelea kamati ya fedha. Aliyo kamati ya fedha hajui kinachoendelea kamati ya mipango miji. Aliye mipango miji haelewi kilichopo kamati ya afya. Hili ndio hapa, hii baraza ndio mali ya hizo taarifa ambazo limekasimu kwa hao hizo kamati. Ni kitu gani kinafanya siri kwa mtu aliyemkasimisha kufanya kazi kuleta hadharani hapa kwenye baraza hili ambalo sasa linatakiwa kupitisha na kusema ziko sawa sawa na taarifa ambazo zinatosha. Kwa tunaomba ufafanuzi ambao unalenga kujibu hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na naibu meya. Naibu meya, taarifa uliyowasilisha ipo sahihi. Hao wajumbe wanao challenge leo wote ndio wale wale walikuwa kamati ya fedha zilizopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tukiwa wajumbe, wao wakiwa kamati ya fedha, tulikuwa tunauliza maswali hayo. Mbona hili swala halijaja hivi? Walikuwa wanasimama wao wenyewe wanasema utaratibu ndivyo ulivyo. Leo hii sababu wao sio wajumbe wa kamati ya fedha, wanataka kuchallenge. Kwa maana nataka tuambie kamati ya fedha iliyopo haitoshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wajumbe watuambie kama wanao lingine. Maana sisi tuliwauliza wakiwa wajumbe wa kamati ya fedha, hii taarifa inayowasilishwa ikoje? Hii alikuwa ni Mheshimiwa Shitambala akiwa mjumbe wa kamati ya fedha iliyopita.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme hivi, mkurugenzi, simamia.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa
Ndio tuletewe upya. Tuendelee mkurugenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inayofuata ni kamati ya mipango miji na mazingira.
Sasa sisi wenyewe tumesema tusummarize, tena sisi wenyewe tunasema au sio, kablasha halijakamilika. Na sisi naomba tuwe straight forward, tunaongea ukweli. Kama tunataka kablasha lije kama lilivyokuwa linakuja nyuma lije, lakini kama tumesema tusummarize, watu wamesummarize afu tena tunaanza kuvutana, sio sawa.
Mimi nilikuwa naomba kwa sababu kamati ya fedha tumesema irudi taarifa yake iandaliwe kwa upya, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi kamati zote mimi nilivyosoma nimeona zote ziko hivi hivi, na kama basi zinatakiwa kurudi, basi kamati zote zirudi ziandaliwe upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndio hoja yangu, asante sana.
zinazoendelea kila kamati lazima ziambatanishwe, sio muhtasari wote. Kwa mfano, kamati ya fedha, bajeti hizi, kazi zilizoendelea. Okay, tunakuja kamati ya miundombinu, viwanja vilivyopimwa vipya, waliolipwa, orodha ziwekwe.